Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze nifanye nini, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu.
Halo, jambo Tanzania, jambo Afrika Mashariki, jambo watazamaji wote wa TBC1. Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu kingine cha Amka na Badilika. Kama mnavyojua, kipindi cha Amka na Badilika ni kipindi ambacho kinakuletea mada mbalimbali zenye changamoto katika jamii yetu, huku zikikutanisha wataalamu wa namna mbalimbali ambao kwa pamoja na katika njia za kitaaluma na kupitia uzoefu tunazungumzia nini changamoto hizo zinasababishwa na nini, na hatimaye tunakuletea wewe mtazamaji ufumbuzi wa tatizo husika. Ni muhimu sana sana kufuatilia kipindi kama hiki kwa sababu kama nilivyoongea, tunazungumzia matatizo mengi ambayo yamekuwa yanaeleweka katika nchi yetu, lakini kwa namna moja au nyingine wengine wanashindwa kupata ufumbuzi au wengine hawaelewi ni kitu gani kifanyike. Hivyo basi, kupitia kipindi hiki tunazungumzia matatizo mbalimbali ambayo ufumbuzi wake unapatikana. Naam, leo hii basi tutakuwa tukizungumzia mada maalum inayohusiana na mambo ya mahusiano. Tunapozungumzia mahusiano, tutawasikia wataalamu wetu of course, tunazungumzia mahusiano baina ya jinsia mbili tofauti, ya kike na ya kiume. Tutakuwa tukizungumzia mahusiano rasmi, mahusiano katika ndoa, mahusiano ya wachumba, hata mahusiano mengine ya urafiki wa namna yoyote baina ya jinsia mbili tofauti. Karibuni sana watazamaji wetu, na ambatana na sisi kwa karibu sana wakati tunazungumzia mada hii ambayo itakuwa na faida kwako bila shaka. Ambatana pamoja nasi, usikae mbali. Leo hii basi katika studio tunao wageni wetu ambao tumewaalika wakiwa ni wataalamu katika mada hii ya leo tunayozungumzia, lakini vile vile wakiwa wamepitia uzoefu wa namna mbalimbali. Ninayo furaha kuwakaribisha basi katika studio yetu Bwana Joram, Rehema, Bwana Temi na Bwana Mashauri, Paul Mashauri. Lakini kabla tujaendelea mbele, ningependa kutoa nafasi ya upendeleo ili kila mmoja aweze akajitambulisha kwa undani kidogo. Tutaanza nawe Bwana Paul, karibu sana.
Asante, mimi naitwa Paul Mashauri, ni mhamasishaji kuwasaidia watu, vikundi na jamii kuwa watu bora zaidi katika nyanja mbalimbali.
Bwana Temi.
Asante sana watazamaji, mimi naitwa Wakili Temi Rwegasira, ni mwanandoa zaidi ya miaka 10 na ni mshauri katika masuala mbalimbali ya mahusiano. Nafurahi kuwa hapa.
Bwana Temi, uko vizuri, inaonekana ndoa yako haina mikiki mikiki kidogo. Kwa hiyo utakuwa ni mmoja kati ya watu wazuri ambao watatupa mifano iliyo hai.
Mimi
Na nafahamu kwamba wewe ni wakili pia, unashughulikia mambo mengi sana ya ndoa. Karibu sana Bwana Temi. Naam, Bi Rehema, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Rehema Mgeni Mniwasa, ni mhasibu, pia ni mwanandoa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo pia ninatoa ushauri kwa katika matatizo ambao wana matatizo ya ndoa, wa vijana ambao wana mahusiano, pia nawashauri.
Mama mshauri, tunashukuru sana. Wewe bila ya shaka ni mfano mzuri sana wa kuigwa. Mtazamaji usikae mbali, tuweze kumsikia Rehema katika ile michango atakayotoa. Na mwishoni kabisa, kwa heshima na taadhima, naweza nikakukaribisha Bwana Joram. Karibu tafadhali.
Asante, mimi naitwa Joram Machage, ni mchungaji na kwa kweli pia ni mwanandoa, maana wachungaji pia wanakuwa na ndoa. Kwa hiyo nina mahusiano pia, lakini pia nashughulika na mahusiano, maana pia nasaidia watu kuoana, kuwashauri pia wakati wanaendelea katika ndoa zao. Kwa hiyo nina vitu vya kusaidia, tuwe pamoja.
Nashukuru sana Mchungaji Joram. Karibuni tena watazamaji wetu tutakapokuwa tukianza kuzungumzia hii mada. Ndugu mtazamaji, kama unavyofahamu bila shaka, katika mahusiano ya wanandoa au wachumba au hata watu wengine ambao wako katika urafiki, ili mradi iwe baina ya jinsia mbili tofauti, kuna raha na kuna machungu yake. Imetokea wakati mwingine kuna watu wengi ambao wameishi kwa miaka mingi sana katika ndoa za amani na furaha, lakini vile vile kuna wengi ambao wanapitia matatizo na changamoto za namna mbalimbali. Kwa haraka haraka inaonekana kwamba ndoa za zamani za bibi zetu, babu zetu na labda wazazi wetu wameweza wakaishi kwa miaka mingi sana kwa kuvumiliana na bila matatizo ya namna yoyote. Lakini pia basi inasemekana ndoa nyingi za vijana wa siku hizi na hasa kizazi hiki zimetingwa na matatizo na changamoto za kila namna, kiasi kwamba ndoa nyingine zinavunjika muda mfupi tu baada ya kufungwa. Lakini kuna zingine ambazo hazidumu muda mrefu, takribani miaka miwili mitatu. Lakini pia kuna nyingine ambazo zinadumu huku zikikabiliwa na changamoto na matatizo ya namna mbalimbali. Ndoa ni muunganiko wa hiari baina ya mke na mume ambao wameamua kuendesha maisha yao kwa pamoja. Lakini vile vile hata katika mahusiano ya uchumba ni kwamba wale watarajiwa wanategemea baadaye wataweza kuunganika na kuwa kitu kimoja. Hali kadhalika watu wanapoanzisha mahusiano ya namna fulani yanakuwa ni kwa njia ya hiari, wakitegemea kwamba baadaye watafikia lengo fulani. Uchumba wowote au ndoa, mwanzo wake unakuwa ni urafiki. Sasa je, ni nini hasa kinasababisha kuwe na matatizo mengi sana katika mahusiano ya siku hizi? Kuna kufarakana, kuna kutokuwa waaminifu, watu wanagombana juu ya mambo ya pesa, watu wanagombana juu ya wanandugu waliopo katika nyumba au wanandugu katika mahusiano, watu wanalaumiana, watu wanabezana, watu hawaongei na mambo chungu mbovu. Mimi sio mtaalamu, lakini katika studio tunao wataalamu wa namna mbalimbali kama ambavyo tumewatambulisha. Naam, je, nini changamoto zilizoko katika mahusiano? Ni nini matatizo yaliyopo katika mahusiano? Na hayo matatizo au changamoto hizo zinasababishwa na nini? Hiyo ni changamoto ambayo tutapata majibu yake muda si mrefu. Kwa heshima na taadhima, basi ningependa kuwakaribisha wageni wangu ili tuweze tukachangia hiyo mada. Na Bwana Paul Mashauri, nadhani umenisikia kwa kifupi nikizungumzia juu ya changamoto na matatizo yaliyopo katika mahusiano. Kwa mtazamo wako na uzoefu wako katika uhamasishaji wako, ni nini hasa changamoto hizi, ni zipi hasa, na matatizo yanayosababisha hizi changamoto au haya matatizo ni nini hasa? Karibu sana Bwana Mashauri.
Asante sana Musimbe, na nashukuru kunialika katika kipindi hiki kizuri sana. Kwa sababu najua ndoa ni moja kati ya taasisi ambazo inashambuliwa sana, kwa sababu ndio chimbuko au uzao wa nchi wa kila kitu.
Karibu sana. Okay?
Kwa hiyo kwa sisi wa Kristo tunasema adui akiweza kuishinda ndoa ni rahisi pia kuweza kuangamiza jamii nzima. Lakini taasisi ambayo unapewa cheti kabla hujamaliza mafunzo. Ukifika kwenye harusi pale unakabidhiwa cheti chako cha ndoa kabla hujaanza kuishi kwamba umefuzu.
Kwamba umefuzu. Sawa sawa.
Lakini kuna mambo mengi sana katika ndoa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza Maisha yangu binafsi, lakini pia watu ambao tunafanya nao kazi, watu ambao tunahamasisha, watu ambao wamekumbana na changamoto katika ndoa, ni kwamba ndoa ni kitu ambacho unatakiwa ukifanyie kazi masaa 24 katika kuhakikisha kwamba inakuwa ni ndoa yenye amani, yenye furaha na kuweza kutimiza yale makusudi ya ndoa.
Okay.
Utajiuliza kwa nini pengine vijana wengi wanaoishi katika dunia sasa hivi wanakumbana na mambo mengi sana katika ndoa. Ni kwa sababu dunia pia imebadilika. Zamani tunajua kulikuwa kuna majukumu ya mke na majukumu katika nyumba na majukumu ya baba.
Katika nyumba, katika familia.
Tulikuwa tunasema kwamba pengine mama kazi yake ni kuhakikisha kwamba anakuwa ndiyo hasa mmiliki wa familia, kama mkurugenzi, kama meneja, hakikisha watoto wanavaa, hakikisha watoto wanakula, hakikishe familia nyumba ni safi, hakikishe kama kuna wasaidizi pale nyumbani wanafanya kazi zao. Lakini sasa hivi tunaona kwamba wake zetu pia wanahangaika kutafuta kipato, wanafanya kazi nao na biashara.
Wanafanya kazi na biashara.
Lakini pia unaangalia sasa nini ambacho kinapelekea mpaka hawa wanandoa wanajikuta wanatoka pengine nje ya ile misingi ya ndoa na kushindwa kutimiza majukumu yao kama wanandoa, kwa sababu mke na mume wote majukumu katika ndoa. Lakini ukirudi nyuma zaidi utagundua chimbuko hasa linakuwa ni pale ambapo tunashindwa kuelewa maana halisi ya ndoa.
Okay.
Mimi ninavyoelewa, unapozungumzia ndoa unazungumzia ni muunganiko wa watu wawili ambao wamependana kwa hiari yao kwa lengo ya kuishi na kumsaidia kila mmoja wao kukua, lakini hapo hapo kujenga familia.
Sasa
Lakini kwa sasa hivi unapokuta kwamba mtu anaingia katika ndoa akijua kwamba naingia pengine ili niweze kutengeneza kipato zaidi, naingia ili niweze kutoa gundu, wengine wanasema natoa gundu, kwa na mimi siwezi kuolewa, inakuwa ni tofauti na malengo ambayo yamekusudiwa, na hapo ndipo mtafaruku, mfarakano unapotokea.
malengo yanakuwa tofauti na yale yaliyokusudiwa.
Na mimi nadhani ni muhimu wanandoa zaidi tu ya kufahamiana wao kama wao, kwamba mimi na tabia fulani, mke wangu ana tabia fulani, anapenda hiki, hapendi hiki, kabla hujafikia kwenye hatua ya kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, ili kuepuka kuumizana mioyo, ni vyema sana wakachukua muda kwanza kujifunza. Mabinti zetu, watoto wetu, vijana wetu apate nafasi ya kuelewa kuhusu maisha ya ndoa kama zamani. Matokeo yake anaingia kwenye ndoa akiwa hatambui kinagaubaga kwamba yeye kama mke anatakiwa kufanya nini na yeye kama mme anatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo anapoingia kwenye ndoa, matokeo yake anajikuta kwamba anaendelea kuishi katika tafsiri ambayo yeye anafikiri ni sahihi kutokana na kile ambacho anakiona pengine katika vyombo vya habari, anakisoma, anakiona kwa maisha ya watu wengine, amekiona kwa wazazi wake, na anashindwa kukaa na mmewe au mke wake kutengeneza aina ya maisha yao, sio maisha ambayo amekuwa akiyaona kabla hajaingia katika ndoa. Na siku zote mimi katika mazungumzo na vijana, katika mazungumzo ya watu ambao wameingia katika ndoa, tunadhani ni jambo la muhimu kwa maisha tunayoishi hivi sasa kwa wanandoa kutengeneza aina ya familia wanayoitaka wao, sio aina ya familia ambayo iona kwa baba yao, sio aina ya familia ambayo iona kwa mtu mwingine, kwa Temi na Rehema, lakini aina ya familia ambayo wao wawili wamekubaliana, wanadhani kwamba itakuwa ni jambo jema.
Naam. Nashukuru sana Bwana Mashauri. Na dada Rehema, bila shaka umemsikia Bwana Mashauri akitoa mtazamo wake. Wewe kwa maoni yako ni nini hasa unafikiri kinachosababisha changamoto na matatizo haya katika ndoa?
Asante, asante ndugu mtangazaji.
Karibu sana.
Mimi nafikiri kitu cha kwanza, watu wengi wamekuwa sio waaminifu. Kutokuwa mwaminifu katika kwa mwenzake, hiyo ndio imepelekea changamoto, yaani matatizo makubwa sana katika ndoa au katika mahusiano.
Okay, kutokuwa mwaminifu.
Kutokuwa mwaminifu. Sasa hii inapelekea matatizo mengi yanatokea kutokana na kutokuwa mwaminifu.
Okay.
Kwa sababu unakuta mwingine kutokuwa mwaminifu hapo hapo hayuko mkweli kwa mwenzake, hata katika swala la pesa, labda matumizi, hayuko mkweli pia, kwenye simu hayuko mkweli. Ndio maana unakuta hata mtu mwingine anavyoona kwamba yuko pamoja na mwenzake, lakini yeye ana akili nyingine tofauti, kwa maana ya kwamba akiwa na mahusiano na mtu mwingine, yaani pale anakuwa kama vile amepitia kwa namna kwa kitu fulani.
Sasa anaangalia ni jinsi gani mimi nitamdanganya huyu mwenzangu. Sasa anapomdanganya anaangalia jinsi hata kwenye simu yake atasave jina la mwanamke lakini anaweka mwanaume, au mwanaume anamweka mwanamke.
Yanatokea.
Inatokea. Umeona? Kwa hiyo unakuta Mwajuma anaitwa Juma. Ehe, hata kama atatumiwa message ya Mwajuma anaona akijua tu Juma anajua ni Mwajuma. Lakini kumbe ni Juma, yeye anajua katika akili yake ni Juma. Hiyo inapelekea yote ni kutokuwa mwaminifu.
Mwaminifu.
Hiyo naona ndio inabeba matatizo mengi sana katika swala la mahusiano.
Okay.
Na kingine pia nina mfano ambao uko hai. Kwa mfano hawa vijana ambao wanasoma sasa hivi wako vyuoni, wengine wako katika hali za maisha tunatofautiana. Kuna mwingine ana hali kidogo iko juu kipato, baba yake labda mzazi wake alimpeleka shule, ana uwezo mzuri, lakini kuna mwingine hana uwezo huo wa kimaisha.
Okay.
Sasa unapokwenda pale unakuta yule mwingine ana uwezo wa kujimudu kwa mambo mengi pale shuleni, lakini mwingine hana. Sasa anajaribu kuangalia ni jinsi gani na mimi nitakuwa kama yule, nitajikwamua.
Nitajikwamua.
Haijalishi mtoto wa kiume au wa kike. Sasa unakuta mwingine sasa kama ni wa kiume anaingia kwa wake. Sasa hivi kuna mambo mengi kwenye mitandao hii, mtoto wa kiume naye anafanya vitu vya ajabu, mtoto wa kike pia anajiingiza katika mahusiano ya watu tofauti, labda zaidi ya mmoja, labda wanaume watatu, wanne.
Na hiyo yote ikiwa na faida gani?
Hiyo yote ni swala la kusema kwamba yani ni hali ile duni ya maisha kwenye swala la pesa. Yeah. Anakuta anaingia katika masuala hayo. Sasa katika hiyo hiyo pia unakuta linaingia kwenye swala la uaminifu. Hapo hapo anakuwa na watu, kwa mfano kama mtoto wa kike anakuwa na watu labda watatu au wanne katika swala la mapenzi. Mmoja anakuwa ni kweli mtu wake, lakini anajaribu kuangalia huyu mtu wangu, lakini hana uwezo. Anatafanyaje sasa? Anajikuta ameshaingia katika masuala ya mahusiano na mwanaume zaidi ya mmoja. Wale wengine ni katika swala la kusema anachuma kwamba nikipata huyu atanipa, huyu atanipa. Lakini kuna mmoja ambaye sasa huyu mwingine pia naye atakapokuja kugundua kwamba kumbe mwenzangu ana watu wengine, tayari ni ugomvi. Kwa hiyo tunarudi pale pale katika uaminifu.
Okay.
Yeah. Basi ni hivyo, matatizo lazima yanatokea matatizo, kwa sababu kuna wengine unakuta mpaka wanauana, wengine wanafanyiana vitu vya ajabu. Kama hivyo nimesema, mtoto wa kiume unakuta anaacha jinsia yake, sasa anaingia kwenye jinsia nyingine, lakini mtoto wa kiume.
Nasikitisha sana. Mchungaji Joram, wewe kwa uzoefu wako unafikiri ni changamoto zipi, matatizo gani yanayotokea katika mahusiano, wawe ni wanandoa au wachumba? Nini uzoefu wako uliopitia, labda na vitu gani vilivyosababisha mpaka hali hiyo inatokea? Tafadhali sana mchungaji.
Nashukuru. Kwa uzoefu ninavyopitia na kuangalia katika maisha ya wanandoa, wachumba na kadhalika, kwanza ni kutoelewa kitu chenyewe, elimu awali. Unajua kuna wengine hawajui uchumba ni nini, wanaingia tu jambo lile, nataka elimu. Hakuna kitu ambacho hakitaki mafunzo au elimu fulani ili mtu fahamu.
Okay.
Sasa watu wanachukulia tu ni kitu cha kawaida, ni mchumba wangu, au uchumba ni nini, hata definition au tafsiri yake hajui, lakini ameingia. Alafu pili, inaweza ikawa hata hiyo ndoa mpaka inafika. Unajua tuna katika madhehebu ya Kristo, unapoingia kwenye ndoa kuna hata viapo. Vile viapo vyenyewe vinakwambia kuna matatizo hapo. Maana nakwambia nakutwaa wewe uwe mke wangu au mume wangu wa ndoa.
Katika shida na raha.
Wewe unasema shida na raha, hilo hatusemi. Tunatamka yale mambo kabisa katika ugonjwa na katika afya. Sasa katika hali njema na hali mbaya. Sasa hali mbaya na hali njema ndio ipi? Alafu katika utajiri na umasikini. Sasa vile vitu vile vinavyozungumzwa vile, unashangaa tu kwamba mtu anavitamka lakini hakutafakari. Kwa hiyo unakuta hakukubaliana na kile kitu chenyewe halisi ambacho kilikuwa ndicho amekitamka mwanzoni.
Okay.
Kwa hiyo ni katika ndoa, lakini katika uchumba pia ni uchumba wa kubahatisha. Yaani unakuta mtu mmoja na wachumba wawili watatu anategea, hasa kina dada hawa wakidhania kwamba nikimkosa huyu nampata huyu, na vile vitu havigawanyiki. Yaani huwezi kugawana penzi ukagawa hili dogo na nusu na robo. Unajua kuna haya mambo ya kwetu hapa mjini, hata unakwenda dukani unasema nusu na robo, hiyo ni robo tatu hawasemi, lakini huwezi kumpatia robo, nusu na kadhalika. Sasa unapokuwa hukuna commitment, yani ukujiweka kwa mtu maalum Kwa hiyo utazua matatizo, hata simu zako zitakuwa sasa yule hawezi kugusa, maana kuna mwingine atapiga na kadhalika. Utakuwa na namba mbili tatu, appointment muda wako utakuwa mdogo, yani utaki muonane na kadhalika. Yani wakati mwingine anakukosa simu umezima, maana umeshaingia kwenye matatizo ya kutaka kubahatisha. Yani hiyo ni kubahatisha, hujui utampata nani, nani atamkosa.